About Bongo TV.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Aboutbongotv? Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Karibu nikufahamishe ni nini ambacho kinaendelea. Bwana Juma Lokole ametolewa mapovu na aliyekuwa mke wa Ricardo Momo, na maanisha Malkia Cute. Karibu nikufahamishe ni kitu gani ambacho ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Siku kadhaa zilizopita hapo nyuma nilikuletea story hapa, nikakwambia kwamba Ricardo Momo ameachana na mke wake ambaye anafahamika kama Malaika Cute, anajiita hivyo Malaika Cute. Sasa kupitia interview ambayo alifanya Ricardo Momo, aliweka wazi na kusema ya kwamba watu wasimfuatilie na wasiongee chochote kuhusiana na mke wake, na amesema kwamba kila kinachoendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kumuhusu aliyekuwa mke wake, kwa maana kwamba ameshampa talaka sasa hivi akimuhusu na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yao, yani kwa maana ya kwamba sio wapenzi. Alikuwepo Juma Lokole kuna interview, alikuwepo Dida Shaibu, lakini pia alikuwepo Ricardo Momo mwenyewe, lakini pia alikuwepo Idris Wakitaa. Sasa wakawa wanazungumza kuhusiana na hilo swala imekuwaje, waliongea mengi sana. Leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Malkia Cute amemposti Juma Lokole na kuandika ujumbe mzito sana ambao kwa namna yake muonekana kama kuna kitu ambacho hakipo sawa, yani kwamba Juma Lokole anamwataka sana aliyekuwa mke wa Ricardo Momo kwa maneno mengi sana ambayo ameandika. Ameandika na kusema kwamba binadamu wote ni sawa, tofauti yetu inakuja tu pale kwenye uhalisia wetu. Mimi nina mapungufu mengi tu kama binadamu, maana alokamilika ni Mungu pekee, lakini inatokea unaniandama kila ukiamka. Ni mimi chuki ulionayo wewe na ni ya nini? Ukiulizwa tunagombea nini, unalo la kujibu. Mimi nitabaki kuwa mimi hata ufanye nini, huwezi nishusha, na unalotaka pia halitokuwa, kwa maana mpaka hapa ni Mungu tu. Uchawi una mwisho na uchawi ufanye kama wengine. Unaweza msifia bosi wako bila kuponda wengine, na kuangalia nikisema nikuwazie nashindwa, maana hata sielewi una jinsia gani, ya kike au ya kiume, maana kiuhalisia ni mwanamme, lakini maisha yako, ongea yako, kila kitu chako ni dada, si kitu. Utahangaika sana na mimi, kashindwa bosi wako, utakuwa wewe mbwa usiokuwa na geti, niache na sina muda na shobo zako. Unasujudia binadamu wenzio, hata Mungu humuogopi. Una yako kibao unaweza kuyasema peji yako kila siku na watu, mbona ya shoga yako ni mengi tena machafu na ya kusikitisha? Au kwa sababu ni bosi wako? Basi mwambie bosi wako aongeze dau, maana unajitahidi sana. Hayo ni maneno ambayo ameandika Malkia Cute kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimuelekezea moja kwa moja Juma Lokole kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likiendelea katika mtandao wa kijamii kwamba Ricardo Momo na mke wake wameachana. Na of course Ricardo Momo akathibitisha hilo kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM. Sasa haya hapa ni maneno ambayo ameandika Malkia Cute, kwa maana ya kwamba Juma Lokole bado anaendelea kumwattack sana Malkia Cute kutokana na kwamba maneno ambayo alikuwa anaendelea kuachana na mume wake, aliyekuwa mume wake, na maanisha Ricardo Momo. Haya ni maneno ambayo ameandika Malkia Cute. Kupitia haya maneno reaction za watu zimekuwa ni nyingi. Baba Levo alicomment hapo kwa kucheka kwa hicho ambacho kinaendelea, lakini huyu amesema yule panzi hata umchambe vipi ndo kwanza unamwamsha popo, ngoja uone atakavyojikokota utafurahi. Ameandika hivyo. Swala mtu kukosa geti mnalielewa vizuri, lakini ameandika sijapenda kichapo chepesi hivi, hapana, hakitushtui bwana. Ameandika hivyo. Nashangaa hata kama ukiwa na msizwa haimuhusu. Ameandika hivyo. Sasa hizi ni baadhi ya comment kutokana na hicho ambacho amekisema Malkia Cute. Huyu amesema bora ungekaa kimya mkaachia huko mtaani, maana kwenye peji yake wala hakuongelei kabisa. Na ninachoona shida sio Lokole, una chuki na yule bosi wake wa kike, tunaujua ugomvi wenu ulianza pale Dai alipokufungulia duka kama shemeji yake, kumbe sio shem tu na wewe ni, akaandika hivyo kama wengine huko mjini. Hizo ni comment ambazo mashabiki wameenda kucomment. Sasa haya ni maneno ambayo ameandika Malkia Cute, yana ujazo na yana uzito ndani yake. Kunawezekana kuna kitu ambacho kinaendelea kimejificha ambacho kipo kwenye mabano, kwa sababu Ricardo Momo pamoja na Malkia Cute wameshaachana. Ricardo Momo aliweka wazi na kusema kwamba hakuna chochote ambacho anahusika kuanzia sasa hivi kwa mke wake, kwa sababu ameachana naye. Kwa hiyo kila ambacho kinaendelea kupitia mtandao wa kijamii yeye akimuhusu na hana mawasiliano naye kabisa. Sasa Juma Lokole ameenda kuvaliwa na Malkia Cute kwa haya ambayo yanaendelea. Ni kipi ambacho kinaendelea? Kuna kipi ambacho kimejificha ambacho sisi hatukifahamu na wewe mtazamaji haufahamu? Niandikie wewe kwenye comment uniambie ni kipi ambacho unahisi kinaendelea na kitu gani ambacho kimejificha. Mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjumbe Burudani. Maoni yako ni wapi? Kuna kipi ambacho umekiona kipo ambacho kina uhalisia na kinaleta ukweli kuhusiana haya ambayo ameandika Malkia Cute? Amemvaa kweli kweli Juma Lokole na ametiririka mengi sana kuhusiana na haya. Mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjumbe Burudani. Subscribe ili kuendelea kupata taarifa kila siku. Karibu sana.
About Bongo TV.